Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha kijamii CCK, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Napenda niwapongeze wana CCK kwa kupendeza, hongereni sana. Dodoma oye! Dodoma safi! Bwana, nimefurahika sana kuona pana asilimia kubwa ya vijana, na mtaishangaza sana msipowachagua hawa wawakilishi wetu wa bunge pamoja na madiwani walioletwa mbele hapa, na nitashangaa sana msipowachagua kwa sababu chama cha kijamii tumechagua vyombo vya kweli ambavyo vitakuja kuwakilisha katika majimbo yenu na katika kata zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo mimi nilitakiwa nije hapa kwa ajili ya kukaribisha, lakini nitakwenda haraka haraka kwa maeneo ambayo chama cha kijamii CCK tutapochaguliwa, ambayo tutakwenda kuyazingatia kama maeneo ya masoko tutakwenda kuyaboresha kwa kila mtaa, maeneo ya michezo, viwanja vya michezo navyo tutakwenda kuviboresha kwa kila mtaa, na tutaangalia makazi bora ya wananchi, utawala bora, afya bora, elimu bora, miundombinu bora, usalama, ulinzi ulio bora. Vile vile napenda kuchukua fursa hii nilipongeze sana jeshi letu la polisi kwa kuendelea kutunza amani ya nchi yetu. CCK hatutawaangusha. Tutapokamata dola tutakwenda kuboresha maslahi yenu. Tunajua hali mnazopitia na kazi mnayoifanya kwa taifa hili. Tuwapigieni makofi. Waheshimiwa wananchi wa Dodoma, kama kawaida chama cha kijamii tumejipanga sehemu mbalimbali ambazo tutakwenda kuziboresha. Hata ukiangalia ilani yetu ni ilani bora kabisa kuliko ilani zote. Lakini tutapochaguliwa kuongoza nchi hii ya Tanzania, kitu ambacho tutachokifanya, tutahakikisha tunapitia ilani za vyama vyote, kila lilokuwa zuri tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi. Hayo ndiyo malengo yetu, na tulishasema toka awali tutapochaguliwa tutakwenda kuibadilisha jina. Baada ya kuitwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaitwa Serikali ya Umoja wa Watanzania. Lengo letu basi ni kuhakikisha tu kila mtu mwenye uwezo wa kuongoza taifa hili basi anapata nafasi bila ya kujali anatokea chama gani. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu, najua wapo viongozi wa vyama vingine, msiwe na wasi, kuna nafasi zenu huku CCK, kwa sababu nyinyi ni Watanzania na ni wenzetu. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma, napenda kuchukua fursa hii kumwombea kura David Daudi Mwaijojele. Mtampa kura zenu? Kina mama hapa mbele mtampa kura zenu? Kina baba je? Haya, asante sana.